Mgomo wa madaktari uliokuwa umeratibiwa kufanyika Jumanne tarehe 11 Januari mwaka 2022 katika kaunti ya Mombasa umesitishwa. Haya ni baada ya kikao kilichofanyika saa kadhaa kwenye ofisi ya gavana.
Strike which was called by the Kenya Medical Practitioners Union has been officially called off.
Msimamo huo unajiri baada ya wahudumu hao wa afya wakiongozwa na Daktari Nasir Shaban ambaye pia ni katibu mkuu wa muungano wa madaktari tawi la Pwani kutangaza mgomo huo kusitishwa na matakwa yao kutimizwa.
Leo tumekuwa na mashauriano na mikutano kadhaa na County Government of Mombasa, na tunafurahi kusema kwamba wametusikia kilio chetu na yale matakwa yetu ambayo ilikuwa tumeandika katika strike notice ambayo tuli-issue last week, yote yametekelezwa kasoro tu moja ambalo liko work in progress. Mishahara miwili imeweza kulipwa leo na imelipwa kuanzia saa 4 saa 5, na mpaka saa hii kuna members wetu ambao washapokea mishahara yote ya November na December. Nafurahi na nawapatia hii bishara members wangu kwamba kuanzia leo ama kuanzia kesho asubuhi NHIF yetu itakuwa inafanya kazi. County imetuhakikishia kwamba wameshalipa statutory deductions za November na za December zimelipwa nusu, lakini wametuhakikishia na kuahidi kwamba by end of next week watakuwa wameshamaliza statutory deductions zote ambazo zilikuwa ziko pending. Jambo ambalo lilikuwa limebakia ni promotions za madaktari wetu ambao tumezungumza na Chair of Public Service Board na pamoja na CEO of PSB. Pia wametuhakikishia kwamba wako na mkutano wiki hii hii kudiscuss masala yetu ya promotions, na most probably tutakuwa na meeting na wao next week. Wakishamaliza meeting yao tujue vipi hizi promotions za consultants wetu zitakuwa affected. Kesho wafanyikazi wetu wote watakuwa kazini, watakuwa na bashasha kuhudumikia Wakenya.
Akiunga mkono matamshi hayo ya Shaban, mwenyekiti wa muungano huo Daktari Mkuche ametaja kuwa kima fulani cha fedha tayari kimetolewa na serikali ya kaunti ya Mombasa.
We'd like to thank the county government of Mombasa, especially Governor Hassan Ali Joho, who managed to raise almost 900 million, almost 1 billion towards these human resources. Now, we confirmed that the 2-month salary have been disbursed through Equity Bank. And the NHIF, we made a call to our national secretary, Dr. Davji Bhimji, who confirmed to us that he made a phone call to the NHIF CEO, Mr. Kamunya, and he told him that yes, the NHIF has received 170 million in premiums from the county government of Mombasa, and that beginning tomorrow, this NHIF scheme will reflect and will start working for our members. We would like to thank our members for their solidarity.
Kusitishwa kwa mgomo huo uliofaa kuanza kesho kunajiri baada ya viongozi wa kidini kwa ushirikiano na viongozi wa kisiasa kuingilia kati. Bright Mwandodo, Pwani TV.